Kuwa mwendelee na juhudi hizo za kuhakikisha kuwa michezo inasimamia ipasavyo na kudumishwa. Nimejulishwa kwamba mwaka huu watumishi 2765, kati yao wanaume watakuwa 1570 na wanawake 1195 kutoka kwenye wizara 24, mikoa 25, taasisi 14 na wakala 4 za serikali wanashiriki kwenye michezo hii. Haya bila shaka ni mafanikio makubwa na sote tuna wajibu wa kuyalinda ili mwakani ushiriki uongezeke zaidi, tusirudi nyuma. Nitoe changamoto kwa wizara, mikoa, taasisi, wakala za serikali, tusirudi nyuma kuwapa ruksa watumishi wa umma ambao wako tayari kuja kushiriki kwenye michezo hii, na tujitathmini tuweze kutambua umuhimu wa michezo hii kwa ajili ya maslahi makubwa ya watumishi wetu wa umma na kuongeza tija mahali pa kazi. Ndugu wana michezo, kwa kuwa hii ni siku ya ufunguzi rasmi, nirejee kwa ufupi kabisa malengo ya michezo hii ambayo ni pamoja na mambo mengine, inalenga si tu kuboresha afya na akili, lakini pia kujenga mahusiano mazuri ya kikazi pamoja na mtandao wa kiutumishi miongoni mwa washiriki wote. Na sisi wote ni mashahidi tunaoshuhudia na kutambua kwamba michezo ya Shimiwi ambayo ni ya watumishi wa umma inazidi kuboresha afya zetu za mwili pamoja na akili, lakini hilo la muhimu zaidi, inatupa mtandao wa kiutumishi wa kufahamiana. Wanamichezo, ni dhahiri kwamba wanamichezo na michezo yenyewe inahitaji fedha ili iweze kuendelezwa vizuri. Ili kupata fedha za kuigharamia, vyombo mbalimbali ni lazima vishirikiane. Kwa kuzingatia hilo, kila ngazi ya serikali itabidi kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya michezo hii, kwa ajili ya kuimarisha michezo. Kutokana na hilo, ninasisitiza kila taasisi yenye kiwanja, kila taasisi iwe na kiwanja ama viwanja vya michezo na kuweza kutenga fedha mahali ambapo hakuna viwanja. Na wana michezo, tukiwa sehemu ya jamii, tuchukue tahadhari kujiepusha na shughuli zinazoweza kusababisha ongezeko la mabadiliko ya tabia ya nchi, yaani kuharibu vyanzo vya maji, kuteketeza misitu ya asili na kadhalika. Wote tuwe mawakili wa kulinda mazingira na tuwe na sauti inayofanana tunapopinga uharibifu wa mazingira. Jambo la pili, watumishi na wanamichezo, nawahimiza tena kushiriki kikamilifu kutangaza nchi yetu kupitia sekta ya utalii kwa kushiriki kikamilifu kwa utalii wa ndani. Nawapongeza kwa kutambua umuhimu huo, kwa kuwa nimejulishwa kwamba katika ratiba yenu mmepanga kutembelea hifadhi ya Ruaha ikiwa ni juhudi za kuunga mkono juhudi za serikali. Kwa wanamichezo wote, nawaomba tumieni nafasi hiyo kutembelea vivutio hivyo, na mtakaporudi mahali penu pa kazi, basi mpange tena wakati mwingine kurudi Iringa kwa ajili ya kutembelea vivutio hivi. Ndugu wanamichezo, nimesikiza taarifa yenu. Ningependa kuwapongeza tena kwa kuchukua hatua za kutatua changamoto zilizojitokeza mwaka jana kule Tanga, kwa kutambua umuhimu na kutoa mafunzo kwa viongozi wanaosimamia michezo mahali pa kazi, ili waweze kuwa na stadi za kufanikisha michezo na kuiendesha michezo hii kwa ufanisi mkubwa. Ili michezo iweze kuendelea, ni lazima kuwe na mpango makusudi na mahususi na endelevu, ili changamoto zitakazojitokeza mwaka huu mwakani zisiwepo, kwa sababu mtakuwa mmeweka mpango madhubuti wa kuzidhibiti. Nasisitiza tena kuwa mafunzo haya ya michezo yadumishwe kuanzia katika shule za msingi kwa kuwashirikisha wanafunzi wote, lengo likiwa kuwajengea tabia na kujenga tabia ya kupenda michezo na mazoezi ya viungo, ili baadaye washiriki kikamilifu katika michezo na waweze kuongeza tija mahali pa kazi.
Leo tumeshiriki sherehe za uzinduzi wa mashindano ya Shimiwi, na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa mara ya kwanza inashiriki mashindano haya ikiwa na timu yake Mashtaka Sports Club. Na katika mashindano haya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imeleta timu ya mpira wa miguu wanaume, Lakini imeleta timu ya mpira wa pete kwa maana ya netball wanawake, lakini tuna timu ya kuvuta kamba wanaume na kuvuta kamba wanawake, lakini tuna wachezaji pia kwa michezo mingine, karata, bao na michezo mingine yote. Mashindano ya mwaka huu tunaamini yataleta hamasa kwa watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, pamoja na kwamba ni kwa mara ya kwanza tunashiriki mashindano kama timu inayojitegemea. Tunaamini watumishi hao watajifunza vitu vingi, lakini wakirejea ofisini tutaona tija kwa sababu watarudi na akili na upya. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa mgeni rasmi ambayo ameyatoa kwa taasisi zote za umma kuhakikisha kwamba zinatenga fedha na kuwezesha watumishi kushiriki michezo mahali pa kazi, lakini na kushiriki mashindano ya namna hii ambayo yanafanyika kila mwaka. Kwa hiyo tumeyapokea maelekezo hayo na timu ya management ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka itayafanyia kazi. Tutaimarisha michezo mahali pa kazi, lakini na ushiriki wetu mwakani utaimarika. Tutawawezesha washiriki kufanya maandalizi vizuri, lakini na kushiriki kikamilifu kwenye mashindano haya mwakani. Timu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inafanya vizuri mpaka sasa. Timu ya football imefanikiwa kuingia kwenye 16 bora. Kwa hiyo tunaamini itarudi na kombe, na hata kama itashindwa kufika kwenye kuchukua kombe itafika hatua nzuri. Hali kadhalika timu ya kamba, kuvuta kamba, wanawake na wanaume wamefanya vizuri sana. Tunaamini mwisho wa mashindano watarudi na vikombe. Wito wangu kwa watumishi wote wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hawa ambao wanashiriki mashindano haya kwa uwakilishi na watumishi wengine wote, wawekeze kwenye michezo. Michezo ni afya, lakini michezo pia inaongeza tija mahali pa kazi. Kwa hiyo wahamasishe washiriki kwenye michezo, hata baada ya mashindano haya waendelee kufanya mazoezi kadri wanapata nafasi, na sisi tutawezesha timu hizi na watumishi wanapotaka kushiriki kwenye mazoezi ya michezo basi washiriki kikamilifu.
Majina yangu naitwa Mashaka Pasco Mayala, ni manager wa Mashtaka Sports Club. Mashtaka Sports Club ni mara yake ya kwanza kabisa kushiriki michezo ya Shimiwi, na tulileta wachezaji 54 kushiriki michezo yote. Mpaka sasa tumeshacheza michezo mitatu ambayo ni football, netball, kuvuta kamba wanawake na kuvuta kamba wanaume. Kwa hiyo kwa ujumla, baada ya kufika Iringa tuliwajengea morali ya kujitolea wachezaji wa Mashtaka Sports Club, kwa sababu wengi walikuwa ni wapya kushiriki mashindano haya, kwa hiyo hawakuwa na uzoefu, na kwa kuwa tulikuwa na makocha wazoefu na baadhi ya wachezaji wazoefu, tuliwaweka pamoja na kuwawezesha kupata uzoefu kutoka kwa wale ambao wameshashiriki na makocha pia. Na tulipoanza michezo tuliweza kufanya mazoezi vizuri ili waweze kuhimili, maana michezo ni mazoezi. Bila kujiandaa vizuri huwezi kufanya vizuri kwenye michezo.